Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize wamekuwa na ugomvi mzito ambao mpaka sasa hivi haijajulikana muafaka wa ugomvi wao utaishia lini, na yote hayo ni kutokana na Harmonize baada ya kutoka katika rekodi lebo ya WCB. Kuna maneno mengi ambayo aliongea machafu kuhusiana na rekodi lebo hiyo ya WCB, lakini pia maneno ya kumchafua msanii Diamond Platnumz, na yote hayo msanii Diamond Platnumz akaweka kinyongo kikubwa na kuweza kumwekea chuki msanii Harmonize, na mpaka sasa hivi hawana mawasiliano mazuri. Lakini siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kushangaza watu wengi baada tu ya kuweza kujirekodi nyimbo ambayo ni mpya ya msanii Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Better Go, ambayo mpaka sasa hivi ngoma hiyo haijaweza kutoka, lakini Harmonize tayari ameshatuma vionjo mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Msanii Diamond Platnumz ameonekana katika studio za Wasafi akiwa anaiimba hiyo ngoma, lakini pia akiwa anaicheza, na swala hilo limeweza kuwafurahisha sana mashabiki wa mziki wa msanii Diamond Platnumz na kuweza kuonesha wazi kuwa huenda msanii Diamond Platnumz ameondoa kabisa kinyongo chake kwa msanii Harmonize, na kuna mazuri mengi yanaenda kuja, kwani kinyongo ambacho Diamond Platnumz na msanii Harmonize wamewekeana ni kinyongo ambacho mpaka wanashindwa kufanya kazi kwa pamoja. Yani wawili hao baada tu ya msanii Harmonize kutoka katika record label ya WCB hawakuweza kufanya ngoma ya aina yoyote, na hiyo yote ni kutokana na chuki kubwa ambayo tayari imeshawekwa kati yao. Diamond Platnumz ameweza kufanya jambo kubwa, lakini kitu kikubwa kwa msanii Harmonize baada tu ya kuweza kukubali ngoma nzuri ambayo Harmonize ataenda kuitoa hivi karibuni. Bado tu ameweza kutuma clip, lakini bado hajatoa ngoma nzima, lakini Diamond Platnumz ameonekana kuikubali sana ngoma hiyo, na hivyo akaweza kumsupport Harmonize kwa kile kitendo cha kuweza kufanya moja kati ya video akiwa katika studio na kuweza kuimba ngoma hiyo, na jambo hilo likatokea kuwashangaza sana mashabiki wanaosapoti mziki wa msanii Diamond Platnumz, lakini mziki wa msanii Harmonize, kwa sababu inajulikana wazi wawili hao mpaka sasa hivi hawajapatana, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya hiyo ngoma au ameweza kujirekodi video ambayo akiwa anaimba wimbo wa msanii Harmonize, na wakati tunajua wawili hao hawana mahusiano mazuri, lakini pia wawili hao hawana maelewano mazuri tangu msanii Harmonize atoke katika record label hiyo ya WCB. Diamond Platnumz amewashangaza wengi, lakini mpaka sasa hivi maswali yamebaki kwa mashabiki kwamba Diamond Platnumz ana nia gani kwa Harmonize, lakini pia ana malengo gani kwa kile kitendo cha kuweza kuimba ngoma ya Harmonize katika studio zake za WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.